Praise God.
Amen.
Naitwa Nancy Wahiga, nimeokoka, nampenda Kristo kama mwokozi wa maisha yangu kwa kuniokoa na kunipendelea, kunifanya nikuwe mwana wake. I don't take it for granted nikisema nimeokoka na sijarudi nyuma. I thank God kabisa. Tulikuwa tunaokoka tuki backslide. But since ni join CFF Kiamumbi sija backslide.
Amen.
Ni mwaka wa tatu and I'm so proud.
Amen.
Nashukuru Mungu. Wokovu sio rahisi, ni neema tu. Tuombeange Mungu, naambianga Mungu anipatie neema kila siku niweze kuidumisha.
Amen.
Tulikuwa tunaokoka, unachoka, unarudi nyuma, unaokoka, unachoka, unarudi nyuma. But I thank God nimeshinda. Hiyo ilikuwa majaribu but nilishinda.
Amen.
Na nashukuru.
Amen.
Kwa hivyo tukicelebrate 3 years hapa anniversary, mimi pia nitakuwa na celebrate ati sijarudi nyuma, sija backslide. Oh, glory be to God. Sio rahisi lakini it's worth to. Na nashukuru Mungu. Nawakaribisha nyinyi wote. This is CFF Kiamumbi. Msikie mko nyumbani kwa baba yenu. Nakaribisha ambao wako online. Karibuni sana katika church ya CFF Kiamumbi. Asubuhi njema, nimebarikiwa. And asubuhi njema, nasema tena nimeokoka. Tunasoma kitabu cha First Samuel. First Samuel chapter 1, and my heading ni kukumbukwa. Praise God. Kuna kukumbukwa siku ya leo. Wewe ambaye umefika mahali hapa, the Lord is saying, Mungu anasema kuna kukumbukwa. Mam Lois nĩtũraririkanwo, kwĩna kũririkanwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Na kukumbukwa in the name of Jesus. The book of First Samuel nitasoma kuanzia verse 2, nitaenda nikiruka mpaka mahali Roho wa Mungu atanifikisha. Nitaanzia tu. And he had two wives. Huyo ni Elkana, sitaanzia ya kwanza. And he had two wives, the name of the one Hannah and the name of the other Peninnah. Peninnah had children, but Hannah had no children. Nitaruka niende mpaka verse 6. And her arrival also provoked her severely to make her miserable because the Lord has closed her womb. And number 10 inasema, and she was in bitterness of soul and prayed to the Lord and wept in anguish. Na nitaenda mpaka 19. Then they rose early in the morning and worshipped before God and returned to came to their house at Ramah. And Elkanah knew Hannah his wife. The Lord remembered her. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimesema my topic today ni kukumbukwa. Praise the name of the living God. This message ya leo ambayo my keyword iko verse 6. And her arrival also provoked her severely to make her miserable because the Lord has closed her womb. Bwana asifiwe. Hapa tunajua hii story tumeisoma mara mingi, but today ninataka ukuwe na a different revelation. Huyu ni kulikuwa na Hana na kulikuwa na Penina. Hana alikuwa amefunikwa tu, alikuwa amefungwa tumbo na Mungu, na Penina alikuwa amebarikiwa na Mungu na watoto. Sema watoto. Alikuwa amebarikiwa, lakini Hana hakukuwa amebarikiwa. Na sasa Penina alikuwa na wakati wa kuanga wa kumdhihaki kila wakati. Alikuwa anamprovoke, alikuwa anamock kila siku. Bwana asifiwe. Kwa sababu tumbo ya Hana ilikuwa imefungwa. Praise the name of the living God. Na wakati alikuwa hadi anamock, akiomba na akimchekelea. Bwana asifiwe. Lakini asubuhi ya leo nimekuja kurealize in this journey of life kutakuwa na Peninas kwa maisha yetu. Penina lazima watakuwa kwa maisha yetu. Kwa maisha hadi kwa boma zetu tuko na Penina. Hadi kwa nyumba zetu we have Peninas. Hadi kwa kanisa kuko na Penina, kwa sababu kitabu inatuambia Penina alikuwa anafuata Hana hadi kwa altar bado akimdhihaki. Bwana asifiwe. Even tukiwa hapa kwa church kuko na Penina. We have Peninas in our lives, in Our homes, in our families, in our church, tuko na Penina. Bwana asifiwe. Na Penina amewekwa hapo kukudhihaki. Praise God. But today ninataka to change hiyo mentality. Mara mingi tukikuwa na Penina in our lives, huwa tuna divert kutoka kwa Mungu, tuna focus na Penina. Bwana asifiwe. But Hannah, she had a revelation ya kwamba ye hata alikuwa anamokiwa na anakuwa anachekelewa sana na Penina, but alikuwa na ufunuo moja ya kwamba hakuconcentrate na mockery za Penina, aliconcentrate na her maker. Bwana asifiwe. Ninakuja kukuambia asubuhi ya leo, ndio umedhihakiwa, ndio kuna Penina kwa maisha yako, ndio kuna Penina kwa nyumba yako, kuna Penina hapa kwa kanisa, kuna Penina hata kwa hiyo ndoa. Bwana asifiwe. Lakini nimekuja kukuambia asubuhi ya leo, don't focus on your mocker. Bwana asifiwe. Focus on your maker. Praise God. Focus na mwenye amekuita, kwa sababu Penina wako hapo wakutoe katika distraction, wakupatie distraction. Bwana asifiwe, ili usahau mahali unaelekea, ili usahau your maker. Praise God. Hana hakufocus na shida zenye ako nazo, Hana hakufocus na mockery. Bwana asifiwe, but she focused on her maker. Praise God. This morning ninataka to focus na our maker. Praise God. Tusifocus na our mockers. Bwana asifiwe. Tuangalie mahali tunaenda, tutazamie huyu Mungu. Praise God. Yote ambayo yanasema usifocus. Asubuhi ya leo nimekuja kukuambia focus on your maker. Praise God. Don't focus on our mockers. We are not going to focus on our mockers. Bwana asifiwe. Mockers wako hapo wa kudistract, wakutoe katika your goals and dreams. Bwana asifiwe. Lakini nimekuja kukuambia asubuhi ya leo, kuwa na revelation kama Hana. Focus kwa Mungu. Bwana asifiwe. Focus na kenye unataka. Bwana asifiwe. Wakati mwingi tunaingianga kwa tumepoteza even goals and dreams kwa sababu tuna focus na wenye wanatuchekelewa. Bwana asifiwe. Tuna focus na wenye wanatudhihaki, but today wacha ikuwe sehemu yako ya kufocus na Mungu wako. Bwana asifiwe. Wacha ufocus na mahali unaelekea, uachane na Penina kwa maisha yako. Praise God. Penina watakuchekelea kwa sababu haujafika mahali unafaa kufika. Watakuchekelea kwa sababu haufanyi kazi ambao wanafanya, hauyuko kwa ile level ambao wako. Bwana asifiwe. But today nimekuja kukuambia focus. Focus na huyu Mungu, focus na mwenye alikuumba. Wacha kufocus na kwenye haujafika. Praise God. Kwa hivyo asubuhi ya leo, main key, let us focus on our maker, not our mocker. Bwana asifiwe. Praise God. Penina alijua na alijua na akaunderstand Hana hakuna wakati atakuwa na wa kupata watoto. Bwana asifiwe, kwa sababu tumbo yake ilikuwa imefungwa. Hiyo ni maneno ya Penina yenye alikuwa anafikiria. Praise God. But kitu moja ninajua, when God speaks, every other speaker become a noisemaker. Bwana asifiwe. Bwana akinena kwa maisha yako, vitu vingine zote ambazo zinanena ni makelele. Bwana asifiwe. Yes, Penina yeye alijua na akajua Hana hatakuja kuzaa. Bwana asifiwe. But nataka kukuambia Hana alielewa Mungu akiongea. Huyo ni Penina amesema, lakini Mungu anasema nini? Na Mungu alikuwa anasema nini kuhusu Hana? Kwa hivyo Hana hakufocus na kenye Penina amesema, alifocus na kenye Mungu anasema. Hata wewe asubuhi ya leo, haijalishi your mockers wamesema nini, haijalishi wamesema hautafika, haijalishi wanasema umeisha, focus na kile Mungu anasema. Na Mungu anasema nini kuhusu maisha yako? Mungu ananena nini kuhusu your life? Focus na kenye Mungu anasema. And when God speaks, kila mtu yote anakuja, but kenye wengine wanaongea yote inakuwa makelele. Bwana asifiwe. Kuna watu wametumock sana kwa sababu hatuyuko level zenye wako. Kuna watu wametumock, utamokiwa hadi unaomba na haufanikiwi, utamokiwa wanashangaa unaomba Mungu gani? But let us focus on our maker. Wacha tuache kufocus na hao mockers, kwa sababu Mungu akisema amesema. God has the final answer. Bwana asifiwe. Na ninataka kukwambia Penina alijua kucheleweshwa ni kama kunyimwa. Bwana asifiwe. Lakini nataka kukwambia siku ya leo, Mungu, life huwa ina turn. Life huwa ina turn up and down. Bwana asifiwe. Life is a turn by turn. Praise God. Penina, Hana ali, Bwana asifiwe. Kama Mungu alipatia Penina watoto. Nimesema life is turn by turn. Even alikuwa na uwezo wa kupatia Hana watoto. Bwana asifiwe. Huyo Mungu mwenye anafanya umokiwe, kwa sababu wenye wanakumoku wameenda mbele zako, ako na uwezo ya kukufanya pia wewe uende mbele. Bwana asifiwe. Tutasoma verse 10. Ndio kuna kitu nataka tushike hapo. So let us focus on our maker. Tusifocus on our mockers. Bwana asifiwe. Nitasoma 10. Inasema, and she was in bitterness of soul and prayed to the Lord and wept in anguish. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo ninataka, huyu ni Hana, alikuwa na bitterness na alikuwa na huzuni ndani yake, lakini kuna kitu moja alifanya, alipeleka kesi yake kwa Mungu. Bwana asifiwe. This morning let us take our case to God. Praise God. Tusiwe watu wa kucomplain, tusiwe watu wa kulalamika, lakini tukuwe na revelation kama Hana. Let us take our case to God. Praise God. Ni kujua alijua ya kwamba ako na uchungu, lakini hakukuwa na wakati wa kudiscuss hiyo uchungu yake, hakukuwa na wakati wa kucomplain kwa hiyo uchungu yake, lakini alikuwa na wakati wa kupeleka kesi yake kwa Mungu. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo sijui ni nini unapitia, sijui ni nini hiyo inakulilisha, sijui ni nini hiyo inakupatia bitterness, sijui ni nini hiyo imekukosesha amani, but nimekuja kukuambia this morning, let us take our case to God. Praise God. Tupeleke kesi yetu kwa Mungu, yeye ndio ako na jibu yetu. Praise God. This is not the time ya kucomplain. Tutoke katika malalamiko. Bwana asifiwe. Hapa hatuoni mahali Hana alikuwa analalamika, but alikuwa anapeleka kesi yake kwa Mungu. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo ninaomba tupeleke kesi zetu kwa Mungu. Praise God. Tuondoe roho ya kucomplain, tuondoe roho yote ya kunung'unika, kwa sababu ukinung'unika huwa una remain the same same place, na ukinung'unika ni unakaanga mbali na Mungu. Bwana asifiwe. Ambia Mungu akupatie roho ya maombi, ambia Mungu akuondolee roho ya kunung'unika. Instead of complaining, let us pray. Wacha tupige magoti tuombe huyu Mungu. Bwana asifiwe. And nitasoma verse hapo 10 inatuambia tupeleke kesi kwa Mungu. Bwana asifiwe. And nitasoma 11. Instead of complaining, pray about it. Bwana asifiwe. So nitasoma 11. And it happened as she continued praying before the Lord that Eli watched her mouth. Bwana asifiwe. Tunaambiwa yani Hannah did not just pray, praise God, but she continued praying. Praise God. Many of us tukiomba, tukiombea kitu na ikose kuhappen, tunafunga, tunaomba na vitu hazihappen, huwa tuna give up, huwa tunaacha kuomba. But the Bible hapa inasema and it happened as she continued, yani ni kucontinue, hakuomba tu, aliendelea kuomba. This morning nimekuja kukuambia hata kama umefunga na umeomba na things are not happening, continue praying. Usiombe na uachanishe. Bwana asifiwe. May you receive the spirit of praying. Tusiwe watu wa kuchoka, tusiwe watu wa kugive up. Praise the name of the living God. Hana aliendelea na kuomba, na sisi asubuhi ya leo tutaendelea na kuomba hata kama haijatendeka, hata kama hauoni dalili, wacha tuendelee kuomba kwa utukufu wa Mungu. Amen. Hana aliendelea kuomba, she continued praying. Na kama aliendelea kuomba, si automatic alikuwa anaona, alikuwa na faith na huyu Mungu, ati hata kama hajatenda hii month, hata kama hajatenda hii saa, ninajua atatenda. Hata mimi ninakwambia siku ya leo, let us continue praying. Praise God. Tusiwe watu wa kugive up. When there is a woman to pray, there is a God to answer. When there is a man to pray, there is a God to answer. When there is a church to pray, there is a God to answer. And when there is a nation to pray, there is a God to answer. Kwa hivyo wewe mama uko hapa, if at all utapiga magoti, kuna Mungu ambaye anajibu maombi. We serve Mungu ambaye huwa anajibu maombi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo let us not give up in prayer. Let us continue praying. Tusiombe tu na tuachanishe maombi. Bwana asifiwe. Tusiombe tu na tuchoke. Hata kama tutafunga one week, hata kama ulifunga Januari for those 21 days na hakuna kitu imehappen, nitakuurge tena. Ushindi unapatikana kwa magoti.
Wacha tupige magoti na tuombe. Let us continue praying mpaka tupate kenye Mungu anasema. Bwana asifiwe. Tusichoke. In the book of James chapter 5 verse 16 inasema a prayer of a righteous person iko na good effect. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tusichoke kuomba. Sisi ambaye tumejua Mungu wetu ni nani, sisi ambaye tumejua tumebeba Mungu gani, tusichoke kuomba. Maombi ya mtu mzuri, maombi ya mtakatifu iko na good effect kutoka kwa Mungu. Praise God. Nimekuja asubuhi ya leo kuambia let us continue praying kama vile Hana aliomba. Bwana asifiwe. Tutasoma 13. Tunashika kitu. Nitasoma 13. Now Hannah spoke in her heart. Only her lips moved, but her voice was not heard. Therefore, Eli thought she was drunk. Bwana asifiwe. Mara mingi tunapopitia challenges, mara mingi tunapopitia uchungu in our lives, people hawatakuelewa. Bwana asifiwe. Sometimes unatakanga sana mtu understand kenye unapitia ama understand hali yako, lakini nimekuja kukuambia asubuhi ya leo, people will not understand you, but one thing I know, heaven will understand you. Mungu atakuelewa, mbingu itakuelewa. Unaweza taka sana sisi kama kanisa tukuelewe, lakini hatuwezi tukakuelewa, but one thing for sure, God anakuelewa. Your maker anakuelewa. Sema mbingu inanielewa. Hata kama binadamu hawakuelewi, mbingu inakuelewa. Bwana asifiwe. Hapa Eli, yaani hata wale ambao uexpect ati wanaweza kosa kukuelewa, watakosa kukuelewa. Hapa ni Eli ambaye alikuwa priest wa Hana, alimisunderstood ya kwamba amelewa, hakumuunderstand her pain. Anyone anaweza kukuwa misunderstood, lakini don't give up. Nimekuja kukuambia heaven inakuelewa, mbingu inakuelewa. Asubuhi ya leo your maker anakuelewa. It doesn't matter. Kuna watu wamewekwa tu hapo kwa maisha yako kukosa kukuelewa, kukosa tu kukuelewa ndio ugive up. But asubuhi ya leo nataka kukuambia kuna Mungu mbinguni ambaye anakuelewa. Kuna mbingu imefunguka inataka kukuelewa asubuhi ya leo. There is God in heaven ambaye anatuunderstand. Tusitake binadamu atuelewe. Akituelewa utukufu wa Mungu hautaonekana juu yetu, lakini wacha mbingu ituelewe. Bwana asifiwe. Eli alimisunderstood. Kuna watu watakumisunderstood kwa hizo challenges, kwa hizo hali hawatakuelewa. Utakuja kuniambia Nancy, napitia hii na hii, mimi sitakuelewa. But asubuhi ya leo nataka kukuambia mbingu inakuelewa, heaven inakuelewa katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Usi give up. Bwana asifiwe. Kuna watu wako committed, wamewekwa ndio wasikuelewe. Bwana asifiwe. But nimekuja kukwambia don't give up. Your blessing is on the way. Your miracle is on the way. Your wife is on the way. Your husband is on the way. Don't give up. Usi give up kwa sababu kuna Mungu ambaye anakuelewa. Bwana asifiwe. And tutasoma verse 19. Then they rose early in the morning and worshipped before the Lord, and returned and came to their house at Ramah. And Elkanah knew Hannah his wife, and the Lord remembered her. Bwana asifiwe. I declare this morning ukuwe na kukumbukwa katika jina la Yesu. I declare asubuhi ya leo mkumbukwe katika jina la Yesu. CFF Kiamumbi ikakumbukwe in the mighty name of Jesus. Then they rose early in the morning and worshipped before the Lord, and returned and came to their house at Ramah. And Elkanah knew Hannah his wife, the Lord had remembered her. Mungu anasema kuna kukumbukwa. Praise the name of the living God. Kuna mtu anakumbukwa mahali hapa siku ya leo. May God give you a blessing ambayo itakufanya ukae mtu amekumbukwa. May God give you a blessing ambayo itafanya Penina wako wanyamazishwe. May God take you to places ambayo itafanya those mockers wanyamazishwe katika jina la Yesu. Na Mungu akakumbuka Hana. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo ni wewe Hana, na kuna kukumbukwa katika jina la Yesu. Kuna milango inafunguka ili Penina wako wanyamazishwe. Kuna kazi unaenda kuipokea ili Penina wako wanyamazishwe. Kuna level Mungu anaenda kukuset ili our Lakini hiyo itafanyika when you only focus on your maker, not your mocker. Bwana asifiwe. Praise the name of the living God. May God open for you doors ambayo itafanya ukumbukwe, ambayo itafanya ukae mtu amekumbukwa. Bwana asifiwe. Praise God. Penina alijua kutangulia ni kufika, but hakuelewa delay is not a denial. Kucheleweshwa si kunyima. Bwana asifiwe. Ndio unaweza kuwa umechelewa, watoto wako wamecheleweshwa, but delay is not a denial. Sema I'm coming up. I'm coming katika jina la Yesu. My blessing are delayed, but I am coming. My children are delayed, but I am coming. My marriage imechelewa, lakini inakuja. Kucheleweshwa sio kunyimwa. Penina alijua Hana amecheleweshwa na hakuelewa delay is not a denial. Hizo vitu ambazo zimechelewa, ambia Mungu unazikujia, ambia Mungu unakuja kuzipa, unazitaka katika jina la Yesu, kwa maana ni kuchelewa tu zimechelewa. Praise God. Delay is not a denial. Na ninaomba Mungu atukumbuke asubuhi ya leo kama vile alikumbuka Hana, atukumbuke katika jina la Yesu. Hizo vitu zimecheleweshwa, hizo marriages, hizo kazi, hizo businesses, hizo position careers, Mungu anakuja kuzitimiza, anakuja kutukumbuka in the name of Jesus. In spiritual realm kuna kitu inaitwa overtakers anointing, na ndio tunaenda kuipokea asubuhi ya leo. Huko kwenye tumechelewa, tunaenda kuovertake by fire by force in the name of Jesus. Hizo kazi ambazo tumekuwa tukichelewa kuzifanya, we are going to overtake it in the name of Jesus. Bwana asifiwe. Hiyo ministry yako, hiyo kenye umebeba ambayo imechelewa, hiyo unabii, that preaching, unakuwa na overtaker anointing. Bwana asifiwe. May you receive it in the mighty name of Jesus. May you receive the spirit anointing. Ule ambapo tumechekelewa na kwa sababu tulikuwa tumechelewa, may you receive the spirit anointing in the name of Jesus. Even you student, may you receive the spirit anointing ya masomo in the name of Jesus Christ. We declare spirit anointing these remaining months ambazo zimebaki in this 2025. Ambia God we want an overtake, overtake zile mambo umechelewa, overtake that job, overtake that ministry in the name of Jesus Christ. May you receive it in the name of Jesus. These remaining months, let us focus na tutapokea kile Mungu anataka tupokee. Bwana asifiwe. Shida yetu ni kulalamika, na shida yetu moja, you know the revelation ya Hana ni nzuri, yaani kuna siri alijua. Shida yangu sio Penina, shida yangu ni Samueli. Bwana asifiwe. Na mimi nimekuja kukuambia shida zetu si wenye wanatuchekelea, shida zetu si zenye wanatudharau, but our problem is Samuel. And Samuel means I prayed and God answered. Asubuhi ya leo acha kufocus na Kenya, wachana na hizo distractions zote, focus na Samueli, focus ubebe huo Samueli. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo ninaomba ubebe Samueli wako, like I prayed and God answered. Kuna upokee kazi ambayo ni Samueli wako. You prayed and God answered. Upokee that ministry hapo mahali unataka kufika in ministry. I prayed and God answered. May you receive your Samuel katika jina la Yesu. Uombe Mungu akupatie Samueli wako. Hana alielewa shida yangu sio Penina, shida yangu ni Samueli. Kwa hiyo alimlilia Bwana mpaka akapata Samueli wake, and God remembered her in verse 19. Asubuhi ya leo shida yako sio Penina, shida yako sio huyo mwenye anakukosesha amani, shida yako sio huyo mwenye anakulilisha, shida yako sio nini, shida yako ni Samueli. Ambia Mungu leo unataka kubeba Samueli wako. Ambia Mungu unataka kazi ambayo ndio itakuwa Samueli wako. Ambia Mungu unataka promotion ambayo ndio Samueli wako. Ambia Mungu unataka kuvuka in ministry ambayo ndio Samueli wako. In the mighty name of Jesus. Samueli wako leo lazima azaliwe. Hizi miezi zimebaki, omba Mungu Samueli wako akazaliwe. I prayed and God answered. Hiyo biashara tutakao kuja kuifungua, tunasema we prayed and God answered. Hii kiwanja ya CFF Kiamumbi ambayo tunaitaka, we prayed and God answered. Shida yetu si ati tunashindwa, Tuko mahali padogo, no. Shida yetu ni Samueli. Tuombe Mungu atupatie viwanja za CFF Kiamumbi. We prayed and God answered. Na inawezekana. Kama iliwezekana kwa Hana, hata kwako itawezekana, hata kwangu itawezekana. In the name of Jesus, we declare to carry our Samuel. May you carry your Samuel this morning. May you carry your Samuel in the name of Jesus. Bwana anasema kilio chako kimefika mwisho. Bwana anasema you will not have that reproach in the name of Jesus. May you carry your Samuel. May you carry your Samuel. Beba Samuel wako siku ya leo in the mighty name of Jesus. Hizo miezi ambazo zimebaki, ambia Bwana unataka kubeba Samuel wako. The Lord is saying enough is enough. Sijui ni nani anaambiwa, lakini unaambiwa enough is enough. You will carry your Samuel this morning. You will carry your Samuel this remaining month. In the name of Jesus. Ninaomba kubeba Samuel wangu. Wakuenda tangi nikirudi. Ninaomba kubeba Samuel wangu in this ministry. In the name of Jesus. Kama Hana alitendewa, hata mimi Wahiga nitatendewa. Ona wewe utatendewa. In the name of Jesus. Lazima tunabeba Samuel wetu. This remaining month of 2025, we are going to carry our Samuel. Samuel wetu anazaliwa katika jina la Yesu Kristo. But only when we focus on our maker, not our mockers. Ninaomba tu focus na our maker. Naomba tulilie Bwana. Naomba tupige magoti. Mungu wetu anasikia. Mungu wetu si binadamu. Mungu wetu ako na nguvu. If he did it for Hannah, hata wewe atakufanyia asubuhi ya leo. Hata wewe atakutendea asubuhi ya leo. Beba Samueli wako katika jina la Yesu. Pokea Samueli wako asubuhi ya leo. Hiyo kazi ambayo umekuwa ukitamani, pokea Samueli wako. That promotion ambayo umekuwa ukitamani, pokea Samueli wako. Huko kupenya umetaka kupenya, pokea Samueli wako katika jina la Yesu. Hata CFF Kiamumbi tunapokea uwanja wetu ambao ndio Samueli wetu in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus. Haijalishi wamecheka, haijalishi wanasema nini, but when God speaks, every other speaker become a noisemaker in the name of Jesus. May you receive your Samuel. Sema ninapokea Samueli wangu asubuhi ya leo in the mighty name of Jesus. I prayed and God answered. Yani tukikuja kuanoint that business, tutasema we prayed and God answered. Tukikuja Jehova kwa hizo maharusi, tutasema we prayed and God answered. Tukikuja graduation za watoto wetu, tutasema we prayed and God answered. That is our Samuel. Na tunaipokea in the name of Jesus. Mbarikiwe mnapoenda kupata Samueli wenu. Amen.